NEMC TV, mazingira yetu, uhai wetu.
Vifungashio visivyokuwa na viwango toka tumeanza kufanya hizo kampeni na hata baada ya kutoa elimu kubwa kwa jamii kupitia redio, vyombo vya mitandao ya kijamii pamoja na televisheni, bado watu hasa wawekezaji wengine wamekuwa sio waaminifu na wameshindwa kuzingatia sheria. Na nikupe tu taarifa kwamba hiki ni kiwanda cha pili. Kuna kiwanda cha kwanza ambacho tumekikamata ndani ya siku hizi mbili, ambao wao tuliwatoza faini ya shilingi milioni 50 na tayari tumekwisha wapatia hiyo barua. Lakini huu mzigo uliopatikana hapa ni maradufu kuliko hata kile kiwanda cha mwanzo. Kwa hiyo sisi si nia ya baraza kuadhibu wawekezaji. Wawekezaji tunawaheshimu sana, lakini wawekezaji hao hao wanaharibu biashara za wengine ambao wamewekeza na wameajiri na vile vile wanaendelea kutoa kodi serikalini. Sasa kwa mujibu huo inakuwa wachache wanaendelea kuchafua juhudi za Mheshimiwa Rais ya kufanya maendeleo ya viwanda tena yaonekane kama vile hayana tija. Na kwa sababu hili katazo la mifuko ya plastiki pamoja na vifungashio visivyokuwa na viwango limetolewa kutoka mwaka 2019 mwezi wa Juni tarehe 1. Lakini mpaka leo bado watu wanaendelea kuvunja sheria. Mheshimiwa Waziri, ni lazima tutoe adhabu kali ili watu wengine waweze kujifunza kutoka kwa hawa ambao wanakiuka kwa makusudi na vile vile hawataki kufuata sheria, na hawa tunawapiga faini ya milioni 100. Na hiyo milioni 100 tutataka wailipe ndani ya siku 14. Na vile vile watalipia gharama za kuteketeza vifungashio vyote ambavyo havijakidhi viwango vilivyokamatwa mahali hapa. Na hilo zoezi tutalianza mara moja baada ya kumaliza kukusanya takwimu za mifuko yote, kwa sababu bado inaelekea kuna maeneo imejificha zaidi. Hiki tulichokiona tu ni cha kuanzia. Kwa hiyo kwa maana nyingine hawa hatuwezi kuwaonea huruma, ni lazima tuadhibu kwa mujibu wa sheria. Na naomba tu nikupe ahadi kwamba hii mifuko tutaiteketeza ndani ya mwezi mmoja ili isionekane kabisa katika mazingira yetu. Mkoa wa Dar es Salaam kama ulivyokwisha sema ni mkoa ambao ni mfano, na tunategemea kwamba mikoa mingine itaunga mkono juhudi hizi za Mheshimiwa Rais na Makamu wa Rais kwenye hili tamko.
NEMC TV, mazingira yetu, uhai wetu.